Uelewe, TUNAKUJA kanisani sio tu kwenda mbinguni.
I want you to understand. You're coming to church. Not only though you can go to heaven.
Mbinguni tunaenda, lakini TUNAKUJA kanisani pia kubadilisha mifumo iwe chini,
We are going to heaven, but we are also coming to church to change the system.
Ndio.
dunia iwe chini, wewe uwe juu,
The world to be under us and you to be above
Yeme.
ulimwengu uwe chini, wewe uwe juu.
it. The world to be under you and you to be above it.
Ndio. Yes.
Woo!
Waambie watu watatu, lazima ni ushinde ulimwengu.
I must overcome the world.
Wote mnataka tenda, wote mnataka tenda, lakini wenzako kabla hajakuja kutafuta hiyo tenda amelala mtoni au baharini kwa maelekezo ya waganga, na ametoka hajaoga.
All of you, you want tenders. All of you, you want tenders. But your fellows, before they come to seek for that tender, they slept in the river or in the ocean with the instruction of the witches, and they live without washing.
Nitakufundisha, lazima dunia iiname mbele yako, lazima dunia inyoshe mikono mbele yako.
I will teach you. The world has to bow to you. The world has to surrender to you.
Yeme. Yes.
Arise, arise.
Insha. Insha.
Ndio maana kuna mahesabu, maandiko yanasema
That's why the scriptures are saying,
Yes.
utakapochovya miguu kwenye mafuta, miguu yako itakuwa na viatu vya chuma na shaba,
as you dip your feet in the oil, your shoes will be
Ndio.
na vikishakuwa na miguu viatu vya chuma na shaba,
of iron and bronze. As you have the
Yes.
nguvu zako zitaongezeka.
shoes of iron and bronze, your strength will increase.
Sio nguvu ya kunyanyua vyuma.
Not the strength of lifting up metals.
Kuna watu wana nguvu ya kunyanyua vyuma, hawana nguvu kibiashara, hawana nguvu kiutawala.
There are people, they have power to lift metal, but they don't have power in business. They don't have power in rulership.
Sio nguvu hizo, ni nguvu katika mfumo.
It's not those powers. It's the power in the system. Hallelujah.
Yes.
Woo.
Ndio.
Sema mfumo unabadilishwa.
The system will be changed.
Mfumo unabadilika.
Leo tu, Bible inasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lifanye nini?
The Bible says, our Father in heaven, hallowed be thy name.
Litukuzwe.
Ufalme wako ufanye nini?
Your
Uje.
Maana yake mfumo wa dunia unyamaze, mfumo wako uanze kutawala, mfumo wako uanze kutenda kazi kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu, kwenye ndoa zetu.
kingdom come. It means the system of the world should quiet and your kingdom begin to rule. Your system begin to work in our businesses, hallelujah, in our jobs, hallelujah, in our marriages, hallelujah.
Ndio. Yes.
Woo!
Ndio maana Operation Komboa Familia ni muhimu kuliko unavyofikiria.
That's why Operation Deliver Family is very important, more than how you think.
Inabadilisha mifumo kwenye familia,
It changes the systems in the family.
Ndio.
inabadilisha mifumo kwenye nyumba za watu.
It changes the system in people's homes.
Kama kuna kitu kinaendesha ndoa yako kinaanguka.
If there's anything that drives your
Yeme.
Kama kuna mtu anaendesha familia yako kwa nyuma anaanguka.
marriage, it fails. If there's anybody who drives your marriage, your house.
Kama kuna kitu kinaendesha uchumi wako kwa nyuma,
If there's anything that drives your economy, it falls down.
Ndio. Yes.
Hallelujah. Glory.
Pokea,
Yeme.
Receive.
pokea,
Yeme.
Receive.
pokea,
Ndio.
Receive.
pokea, pokea,
Receive.
Yeme.